Ufugaji wa samaki umegeuka kuwa tegemeo kubwa kwa mamia ya wakazi wa kaunti ya Marsabit, kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Miongoni mwa jamii za wafugaji, hatua hii imefanikiwa kufuatia uhamasishaji na mafunzo yanayoendelea kutolewa na kuimarisha uwezo wa jamii hizo. Hatua hiyo ilichukuliwa ikiwa kama njia moja kusitiri jamii za eneo hilo kufuatia ukame uliokumba eneo hilo kati ya mwaka 2019 hadi 2022 na kusababisha mifugo wengi kuangamia. Kulingana na wadau waliohusika kwenye mpango huu, kando na ufugaji wa samaki, hii ni njia moja ya kukabiliana na makali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Mimi nasikia mzuri bana. Sasa nikipita hivi, nikipita kwa town, kila mtu ananiambia huyu ndo anavuanga samaki, huyu ndo anavuanga samaki. Kila mtu ananikujia, wananiuliza. Anasema tuonyeshe hii kitu. Tuanze hii biashara juu hakuna biashara siku hizi. Sasa mimi naambia mkuje. Sasa kila mtu mimi naonyesha tu mtu, naona mnajua ukijua kitu lazima uambiange watu. Huwezi kuwa binafsi.
Sababu kuu yetu kuanzisha hizi mradi ni kwamba jilali lizidi, mali zikaziisha, kwa sababu cha tuanzishe kikundi cha fishery, samaki.
Aquaculture or smallholder fish farming can be a sustainable livelihood activity in Marsabit. That's when we coined this transformative and innovative idea.
Through the support of partners and also the department, we started by doing a number of eat fishing campaigns, and we have been doing it across the county. So we are sensitizing the community of the importance of fish. Why is fish important in terms of protein, in terms of the amino and omega-3?
Sera moja na